Watazamaji wa Omega Online TV, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ongea na Mtumishi, kipindi ambacho hurushwa kwenu kila siku ya Ijumaa. Na leo katika kipindi chetu mko na mimi Judith Moshi, na katika studio zetu za Omega tuko na watumishi baadhi wageni na mchungaji ambaye ametutembelea siku ya leo katika kipindi chetu hichi. Na katika kipindi hichi tutakuwa na mada ya kijana na mahusiano. Lakini kabla ya yote tupate kuwafahamu wageni wetu siku ya leo. Karibu sana mchungaji.
Ndugu mtangazaji, asante sana pamoja na watazamaji. Ni Mchungaji Jonathan Mboi wa kanisa la The Well of Sanctuary Church, liko Kimara Korogwe makao makuu, lakini mimi niko mtaa wa Mkombozi Kibaha. Asante.
Karibu sana. Karibu kaka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Ernest Justice. Yeah.
Ernest. Karibu sana. Dada,
Bwana Yesu asifiwe. Majina yanaitwa Joyce Desdery.
karibu tena. Karibu kaka.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Joseph Japhet Mdeme.
Karibu sana kwenye studio zetu za Omega Online TV. Na leo tuna mada ya kijana na mahusiano. Hii mada inahusu vijana wengi ambao mjadala wetu utakuwa umegawanyika mara mbili. Kuna watakao kuwa wanapinga mada, kuna watakao kuwa wana support mada. Kwa hiyo tutakuwa tuna maswali baadhi, maswali kidogo tu ya kupata ufafanuzi zaidi. Na maswali tutakuwa tunauliza wageni wetu, alafu atakayetoa ufafanuzi zaidi ni mtumishi wa Mungu mchungaji. Na swali la kwanza linasema, kwa nini kijana na mahusiano? Ndio swali letu la leo, kwa nini kijana na mahusiano? Tuanze kwako.
Asante ndugu mtangazaji. Kijana anapaswa kuwa na mahusiano kwa sababu kijana asipokuwa na mahusiano anakuwa ni mpweke, na kijana wa kiume hata wa kike hawezi kutembea peke yake, lazima awe na mtu, aidha ni wa kike au wa kiume. Kama yeye ni mwanaume lazima awe na mahusiano na binti, na kama ni binti lazima awe na mahusiano na kijana wa kiume, kwa sababu mahusiano yanasababisha kuna vitu kutokea kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kwa hiyo kijana lazima awe na mahusiano, kwa sababu mahusiano ndiyo yanampa furaha na ndiyo yanampa upendo kwenye maisha yake. Amen.
Asante sana. Mchungaji, kwa nini kijana na mahusiano?
Ndugu mtangazaji, kwanza ninashukuru kwa kukaribishwa kwenye kipindi hiki maalum sana na mada ya moto sana. Lakini pia nilikuwa na vimaswali vidogo vidogo vya kutupeleka pale ili tupate mada yetu. Mahusiano kama ambavyo wamejibu, naweza kusema tu kwa kifupi kwamba mahusiano ni ile hali ya kweli ya mtu hata kwenda kusema kile ambacho hawezi kusema pengine. Kama mimi nitasema kwako kitu fulani na siwezi kusema kwa mwingine, inatafsirika kwamba tuna mahusiano fulani ya mimi na wewe na mwingine tusingemhitaji. Sasa nilitaka kwa mfano, mahusiano yalianza lini? Najaribu kutumia Biblia. Mahusiano yalianza kwenye uumbaji. Kwa nini nasema yalianza kwenye uumbaji? Ni Mungu alichokuwa akiumba, hasa alipofika kwa mtu ili wawe na mahusiano. Mungu au anasema vitu vyake fulani, sawa? Na huyu mtu awe na vitu vya kusema kwa Mungu. Hiyo hali inatafsirika kwamba ni mahusiano yalianza kwenye uumbaji. Kwa mfano, mahusiano ya vijana kwenye Biblia tunaona yanaanza kifamilia, ambao ni Kaini na Habili, na yalivunjika. Lakini sasa hatuzungumzii yale ya kuvunjika, lakini hawa walikuwa na mahusiano. Kwa nini? Maana hata kwenda ibadani walienda pamoja kwenye Mwanzo ile sura ya 4 wakapeleka sadaka zao, japo kwamba kule ndiko yalivunjika, lakini mahusiano ya kifamilia yalianza kwenye uumbaji.
Kwa mfano, moja ya mahusiano kwenye eneo la uchumba, tunamuona Yusufu aliyemposa Mariamu mama yake na Yesu. Ninatiwa moyo sana mahusiano yao. Yanathibitishwa na Biblia kwamba Yusufu kwanza alikuwa mwenye haki. Na haki ya Yusufu inathibitika kabisa kwamba alisema Mariamu alivyo, ninavyomheshimu, ninavyompenda, na kilichotokea kwa Mariamu, basi acha ninyamaze sasa, asisikie hata mjomba wangu. Yusufu kwa eneo la mahusiano alikuwa na heshima. Walikuwa na mahusiano ya mawasiliano, lakini sasa kumetokea kitu kikayaharibu. Sawa?
Tutarudi hapo kwa mtumishi wa Mungu mchungaji. Wapenzi watazamaji wetu, tuna mada yetu tunaendelea nayo ni kijana na mahusiano. Tulikuwa tuna swali letu linalouliza kwa nini kijana na mahusiano, na tumepata maoni baadhi kutoka kwa washiriki wetu hapa studio na ufafanuzi kiasi kutoka kwa mchungaji wetu. Tuende break fupi, alafu tukirudi tutaendelea. Naam, tumerejea tena katika kipindi chetu cha kijana na mahusiano na tunaendelea. Mtumishi wa Mungu, umefafanua vizuri kwa nini kijana na mahusiano na umeelezea kwa ufasaha.
Naam.
Napenda kuwauliza washiriki wetu, ni nani hasa huwa anaanzisha mahusiano kati ya mke na mume au nani mwanaume na mwanamke? Ni nani kati ya hao huwa anaanzisha mahusiano?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kawaida mwanzilishi wa mahusiano kwa mila zetu za Kitanzania, maana kuna baadhi ya nchi nyingine ni tofauti na sisi tulivyo. Kama India, anaoanza mahusiano mwanzilishi ni mwanamke, lakini Tanzania ambaye chanzo cha mahusiano ni mwanaume. Lazima mwanaume ampose binti. Ukionekana mwanamke anaenda kumchumbia mwanaume, sasa hapo ndo wanaitwa mashangazi, inakuwa sio sawa. Lakini mwanamume ndiyo kichwa kwa Tanzania ambaye anaenda kuposa mwanamke na process za mali na ndoa zinafanyika. Kwa hiyo mwanaume ndio chanzo kwa mila za Kitanzania.
Anayeanzisha mahusiano ni mwanaume, ila kwenye swala la kuyalinda ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke, ni jinsi gani wayaenendee hayo mahusiano yao.
Asante sana. Alivyojibu dada, naona na mimi naungana na yeye kwamba mwanaume anaanzisha mahusiano, lakini wakati mwingine pia wote inawezekana wakaanzisha mahusiano kwa pamoja kwa yale makubaliano. Na namna ya kuwalinda sasa ni namna gani, vigezo vyao wanataka wafike wapi, ndio wanaweza kuyalinda hayo mahusiano yao wakaweza kudumu.
Mchungaji, naomba utusaidie hapo kidogo. Ni nani huwa anaanzisha mahusiano na kuyalinda mahusiano?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali hili. Mara nyingi huwa napenda kuweka A na B. Kijamii, kikawaida, kawaida katika jamii. Sisi ni wacha Mungu, tunapokuja katika habari ya Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu ambayo huwa anafunua, kwa sababu uhusiano huwa una tukio linalofanya yaanze. Lazima kuwe na tukio la kuona au hukuliona lakini ulilisikia, linakuwa chanzo cha mahusiano. Sawa? Kimungu yeyote tu maadamu yawe sahihi ataanzisha hayo mahusiano. Hiyo ni B baada ya A. Kwamba yeyote ataanzisha nini?
Mahusiano.
Mahusiano. Maadamu tu yawe sahihi
Kwa haijalishi jinsia gani na jinsia gani.
kabisa, maadamu tu yawe sahihi. Kwa sababu Mungu anaweza kukusemesha wewe kwenye B, akakusemesha uhalisia kabisa kwamba unapaswa kwenda kufanya jambo fulani, unapaswa ufanye kwa maana ya uaminifu mbele za Bwana.
Sawa mtangazaji, naomba nichangie kwa mchungaji hapo. Mchungaji, ni kwamba kwa mila zetu za Kitanzania mwanamke akinifuata mimi akasema mimi kaka nimevutiwa na wewe, mimi nitamuona ni muhuni, kutokana na malezi tuliolelewa na tunatambua kwamba mwanaume ndio chanzo cha kutaka Mke ndio chanzo cha ndoa. Sasa mchungaji, utasaidiaje kwa watu wengine ambao mwanamke akinifuata mimi au akamfuata mwingine, tunasema yule mwanamke anajirahisisha?
Lakini kwa dunia ya sasa hivi haijalishi
Okay. Ndugu mtangazaji, asante kwa swali zuri. Kwenye changamoto nimezioanisha changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo inaharibu mahusiano ni mtazamo wa jamii. Basi. Kwa sababu kuitwa huyu ni muhuni ni sawa. Ni mtazamo wa nani? Ni mtazamo wa jamii. Ndio maana nimeweka yeye, yani akianza kwa kweli jamii ina msupport huyu mama huyu, huyu binti. Sasa Mungu amezungumza, tunafanyaje? Lazima tuwe waaminifu na watii, ili mradi tu kwamba ni ya kweli. Moja ya changamoto kwenye changamoto kutokana na swali ni mtazamo wa jamii. Kwa mfano, nadhani huyu kiongozi wetu labda ni Mchaga kwa sehemu kubwa, na nilivyo wastade Wachaga, na kuna kijana mmoja nilimsikiliza kwenye kipindi fulani alianzisha mahusiano na utazama umri unakataa. Changamoto ya pili kwenye jamii, kwa nini upevuke tu halafu anze kuelekezwa habari ya mahusiano? Kwani priority ni mahusiano? Kwani ni lazima uoe? Kwa sababu mahusiano lazima yawe na tukio, na tunatamani kusisitiza liwe sahihi, si ndio? Liwe sahihi. Kwa hiyo nani anayetuongoza kwenye mahusiano yawe sahihi? Lazima huyu ndugu anayeitwa Biblia kufuatwa, hata kama jamii itasema hapana.
au si
Tukiisikiliza jamii, kuna kipindi fulani tulichangia kwenye kipindi, sijui tulikuwa hapa kwenye studio, kwamba Ibrahimu alianzisha mahusiano na yule na likaonekana kama sawa. Jamii kama inaona sawa ni sawa, ndio. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano kwenye maandiko. Tamari alipobakwa, huoni reaction kabisa ya wanakijiji wale, wala viongozi. Wanaona ni kama huyo kijana ni kama amefanya vizuri. Waharibifu wa kwanza wa mahusiano ni mtazamo mbovu wa jamii tuliyokuwa nao. Lakini kuna mtazamo mpya ndani ya Kristo Yesu. Mimi nakubaliana. Ngoja nikupe mfano mwingine hai. Mimi kuna sasa ni mtu mzima anaitwa Safina. Yuko hapa Dar es Salaam. Mimi ni mtu wa Mwanza, nadhani labda mmeshaelewa kwa sababu ya utambulisho wangu. Ni marafiki mpaka leo. Lakini mimi ni wa kiume na tulikuwa kanisa moja. Mpaka leo tunawasiliana, hata sasa naweza kumpigia nikamwambia niko hapa. Yale mahusiano tu sahihi. Shida hii jamii yetu la tatu kwenye jamii. Yaani ukikua tu wewe yani mahusiano yanatazamishwa kwenye ngono. Afadhali Wachaga wanajitahidi angalau miaka 20, awe na nidhamu angalau yani awe na mtazamo wa kusoma kwanza, wa kujitafutia kwanza. Mahusiano ya kimapenzi yaje baadaye. Lakini jamii inatuanzisha tu huku.
tarudi kuendelea.
Ndio maana nililazimika kuandika kitabu hiki. Na mada ina umuhimu ule wa muda, kale ka muda umekuwa sasa umeingia kwenye uchumba. Kuna changamoto gani? Hiki kitabu kinayo majibu kadhaa.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji.
Na watazamaji, tupate maji kidogo, alafu tutarejea kuendelea na mada yetu. Tumerejea. Swali la mwisho nauliza kwenu nyinyi wote pamoja na mchungaji atanisaidia. Ni nani anayehusika kuvunja mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke? Ili naomba mjibu kwa sekunde chache chache, sekunde chache chache tu.
Tena swali zuri sana ndugu mtangazaji. Wa kwanza kuvunja mahusiano, kipindi cha nyuma ambacho sisi tumezaliwa tulikuwa tunaona wakina mama walikuwa wanayalinda sana mahusiano, lakini sasa hivi ndoa nyingi zimekuwa zinavunjika. Wa kwanza kuvunja ndoa ni mwanamke.
Mwanamke kwanza,
Mimi naona kutokuelewana.
kutokuelewana kati ya mwanaume na mwanamke yote inavunja mahusiano. Kaka,
Hilo swali gumu sana.
ila majibu
Hilo swali gumu sana, lakini kwa wote wanasababisha, kwa sababu ukiona mahusiano yamevunjika, kuna mwingine hajafikia zile. Unajua mwanaume ana sifa zake za kuwa mwanaume na mwanamke pia ana sifa zake za kuwa mwanaume.
Sasa ukiona mahusiano yamevunjika, unajua kuna mtu hajafanya
Au 50-50 inatusumbua.
vizuri zile. Pia hiyo pia inasumbua pia hiyo.
Na inaleta shida sana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Lakini pia ni kila mmoja kuna majukumu.
Inasumbua sana.
Mchungaji, tunaomba ufafanuzi.
Kuna maeneo matatu yanayovunja mahusiano.
50-50 Ndio.
Mungu anaweza kuyavunja kama hayako sahihi, hata kama hawataki.
Okay.
Wa pili, shetani, kwa sababu ni roho yenye kudanganya, kutotaka maendeleo. Ya tatu ni jamii isipokaa sawa. Hata kanisani kama hawajakaa sawa, watavunja mahusiano ya watu fulani.
Yaani mimi nazungumzia kuhusu kijana kati ya mwanaume na mwanamke, kati ya hao watu wawili, nani anayehusika kuvunja mahusiano?
Okay. Labda niseme hivi, kwa uchunguzi wangu nilionao, na nisipende kwenda moja kwa moja kwa mmoja wao, ila niseme hivi, kinachosababisha mahusiano ya hao watu wawili yavunjike, kuna mmoja tu yeyote amesikiliza kwenye au kwa mtu mwingine, halafu ndipo akaleta kile kwa hao wawili, kwa sababu mahusiano yana wawili. Sasa hao wawili kama uaminifu utakuwa umepungua na mmoja akaenda kupata mawazo kwenye jamii, inategemea ameenda kupata kwa nani. Atakapoyabeba kuleta hapa yatavunjika. Mimi niseme hakuna aliye bosi wa kuvunja yeyote, tumtwishe mzigo, ila ni yeyote kati yao, maadamu atakuwa ameleta kitu ambacho hakihusiani na mwanzo wa mahusiano yao. Lakini pia mtangazaji, ukubaliane, Mungu anaweza kuyavunja hao wawili wa kiume hao, Mungu anaweza kuyavunja ikiwa hayako sahihi.
Amina. Kwa sahihi.
Ndio.
Na mpaka mahusiano yanakuwa hayako sahihi, kwani hao watu wawili walikuwa hawajakubaliana toka mwanzo, au wakujua kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kujua mtu si sahihi kwangu,
Kwanza watu wanaingia kwenye mahusiano, sina uhakika kama wanaelewa. Sina uhakika sana
kwa wanakurupuka.
kabisa.
Wanavamia tu.
Anyway, niweke hivi, sio asilimia basi 100, lakini labda kwenye 70 wanaanzisha mahusiano pasipo kuelewa.
Na tufanye nini ili tupone katika hii mada ya kijana na mahusiano? Kijana afanye nini ili asivunje mahusiano, yeye kama yeye, awe mwanamke awe mwanaume, au na kati ya yeye na Mungu, au kati ya yeye na mwanamke, au kati ya yeye na mwanaume, kati ya mwanamke na mwanaume, au kati ya mwanaume na mwanamke.
Hebu rudia kidogo nikupate vizuri.
Okay. Na tufanye nini kama kijana au kama sisi vijana ili tupone kupitia mada ya kijana na mahusiano? Kijana afanye nini ili asivunje mahusiano aliyoyaanzisha? Kama ni mwanamke alianzisha, kama ni mwanaume alianzisha, afanye nini katika hili ili aweze kudumu katika mahusiano tuliyoanzisha?
Ndugu mtangazaji, kitu cha kwanza ni elimu. Iwe kanisani, iwe wapi, lakini iwepo elimu inayomuwezesha 100% kuingia kwenye mahusiano akiwa na elimu ambayo itaambatana na umri, sijui na uchumi, sina nini, lakini nasisitiza elimu. Hicho cha kwanza, kwa sababu tunazungumza hapa kwa upana. Hiki ni chombo cha habari, tunazungumza kwa Watanzania au ulimwengu mzima, si ndio? Cha kwanza ni elimu. Cha pili, commitment ya wokovu. Sawa, kwamba mimi na hiki kitabu nimezungumza vitu vingi, ni muhimu sana. Nikasema mpaka nimeweka miaka kwa maana ya kwamba ni kijana, yani msaada wa pili, kijana ajue huu mwaka ni wa 2025, anaoa lini? Maana kama hajui anaoa lini, maana yake akioa kesho atakuwa sawa sawa.
Okay.
Binti wa kike 2025 kama hajui ule mpango kazi wa, maana kuolewa ni mpango kazi, anaolewa lini? Maana yake akitoroshwa kesho atakuwa sahihi. Msaada wa pili baada ya kwenye elimu hapo hapo, awe na mpango kazi, anaolewa lini, ili amjulishe na Mungu wake kwamba mimi mwaka fulani ndio nitaolewa. Halafu kwenye kitabu hiki nimeeleza na sifa mbili tatu, sawa.
Kanisani kuna tatizo moja kwamba ni kumuomba tu Mungu, ni kufumba Mungu. Sio hivyo. Ukitaka kuoa unachagua yule mwenye sifa zinazofaa kwenye kichwa chako. Huo tena, Bwana Yesu asifiwe. Tena niseme hivi,
Panjazie na mimi hapo kidogo.
Mchungaji.
hatuowi yeyote. Hiki kitabu kama sio hiki, kuna kingine kiko kwa mwandishi. Hatuowi yeyote, hatuowi wakati huo wote. Sawa? Hatuowi yeyote, hatuowi wakati wowote. Lazima uwepo mpango, na huo mpango utokane na elimu.
Naam, mchungaji.
Tafadhali naomba nijaze kidogo tu hapo. Kidogo tu. Kidogo, dakika moja. Ndoa ni kama bahari. Kuna watu wana elimu zao, maprofesa, madokta, wana madigrii, lakini ndoa zao zimekuwa ni shida. Yaani ndoa kila mtu aogelee upande wake. Mimi nikiogelea mashariki niache niogelee mashariki. Na ndio maana hakuna cheti ambacho kinatolewa cha ndoa. Cheti cha ndoa kinatolewa pale mwanzo. Yaani mnafunga ndoa pale ndio mnapata cheti hapo kwamba mmehitimu. Lakini hakuna mtu ambaye anapata cheti akiwa ndo anaanza. Cheti kinatolewa baada ya mafunzo. Lakini sasa sisi ndoa cheti, unafunga ndoa leo unapewa cheti leo. Utakachokutana nacho kwenye ndoa utajua wewe. Kwa hiyo ndoa mimi naifanisha ni kama bahari. Kila mtu aogelee.
Okay.
Kuna wachungaji tumeona ndoa zao zimevunjika, wainjilisti.
Ndugu mtangazaji, ngoja nimkate kauli kwa sababu ya muda.
Kwa hiyo ndoa ina changamoto.
Labda siku nyingine tuitwe.
Siku nyingine
Mungu hajatuacha open kwamba huhitimu unaoa tu. No. Kuna taaluma ya kuoa kabla. Kabla hujaoa kuna taaluma. Hajatuacha hivi hivi. Adamu aliishi ndipo akaletwa mwanamke.
Hii mada ni nzito, tutairudia tena.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana wageni wangu kufika studioni kwetu. Na wapenzi watazamaji wa Omega Online TV, mlikuwa nami Judith Mushi, na katika kipindi chetu cha leo cha Ongea na Mtumishi tulikuwa tuna mada ya kijana na mahusiano. Na hapa ndipo tunahitimisha kipindi hichi. Tukutane tena wakati mwingine. Kwaherini na asante.
Bye bye.